Naye Neno alifanyika mwili, akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Karibu kwenye podcast ya Pastor Fred Msungu. Tunaamini neno hili litaumbika na kugusa maisha yako. Hautabaki vile ulivyo.
Kitabu cha Luka sura ya 17 ukiwa umesimama kuanzia mstari wa 11. 1, 2, 3 kwa sauti kuu kama maji. Aha. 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 Naomba uanze kunishika naposema wakasimama mbali. Kuna lugha ambayo natamani uanze kuiona. Kwa nini walisimama mbali? Ni kwa sababu walikuwa hawastahili kusogea karibu. They were desperate enough to stand from afar. Lakini anasema wakasimama mbali. 1, 2, 3, twende. Anasemaje? Aha. Ehe. Naam. Aha. Aha. Kwenye mstari wa 16 neno la kulishika ni naye alikuwa Msamaria. Anaposema naye alikuwa Msamaria, maana yake kwenye lugha ya sasa, naye alikuwa sio mlokole, naye alikuwa hajaokoka, naye alikuwa ni mtu wa mataifa. Mstari wa 17 anasema kitu gani kwa sauti kuu kama maji? Aha. Aha. Mstari unaofuata anasemaje? Inuka, nenda zako, imani yako imekuokoa. Amen. Na kutokea kwenye maneno hayo nitakuwa ninaanza kukufundisha kitu kinaitwa siri ya moyo wa shukurani. The mysteries of thanksgiving. Siri ya moyo wa shukurani. Tukiwa katika ibada ya shukurani siku ya leo, nimekusudia kukufundisha siri hilo neno, na naomba tafadhali kama unaandika liandike neno hilo kama ambavyo nimelitaja, siri ya moyo wa shukurani, the mystery of the heart of thanksgiving, siri ya moyo wa shukurani. Utagundua mara nyingi katika masomo mengi ambayo nayafundisha hapa, kuna vitu nimekuwa nikivitamka, nimekuwa nikisema, na utagundua kwenye mambo mengi, masomo mengi ninayofundisha natumia neno siri, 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 siri. Na natamani uelewe kwa nini hilo neno nimekuwa nikilisema mara nyingi. Ni kwa sababu nimemaanisha. Ukisoma kitabu cha Zaburi sura 25 mstari wa 14, labda nianze kufungua kabla sijaenda kwenye maandiko hayo mengine. Kitabu cha Zaburi sura 25 mstari wa 14, anaandika pale, anasema siri ya Bwana iko kwao wamchao. Alafu anasema naye atafanyaje? Atawajulisha agano lake. Kwa hiyo utaona ukisoma mstari huu hapa utakupa kujua ya kwamba kuna jambo la msingi ambalo tunaliona kwenye Biblia ya kwamba kumbe Mungu anazo siri. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mara nyingi tunadhani tunapookoka wote tunauchukua wokovu kama jambo la jumla. Lakini utagundua hapa anaanza kutamka, anasema siri ya Bwana ipo kwao wafanyaje? Wamchao. Naye atafanyaje? Atawajulisha agano lake. Kwa hiyo kumbe Mungu anayo mambo ambayo yako wazi, na kumbe Mungu pia anayo mambo ambayo hayo mambo ni siri. Sasa hizi siri zinapokuja kwenye maisha ya watu zinafanyaje? Anapowajulisha, anaposema naye atawajulisha agano lake au wamchao. Manake hizi siri zinapokuja kwenye maisha ya watu ndio zinaanza kuwatenga watu Sijui kama unanielewa. Zinaanza kuwatenga watu na matokeo ya jumla, na ndio unaanza kuona mbona mtu huyu ninafanya naye kitu kimoja lakini hana matokeo ninayoyapata. Kwa nini? Niko naye ofisi moja lakini hana matokeo kama ya kwangu. Kwa nini? Ninafanya naye huduma moja. Umewahi kushangaa wote ni wahubiri, na pengine wewe ni mhubiri mzuri zaidi, wote ni walimu, wewe ni mwalimu mzuri zaidi, lakini kuna mtu unaona anaenda mbele, anafanya matokeo, anapata matokeo, pamoja na neno kubwa la pamoja ambalo huwa tunasema neema. Lakini ni vizuri tukagundua, wakati nakufundisha dimensions of grace, viwango vya neema, nilikufundisha kuna neema inaitwa neema iokoayo, kuna neema inaitwa neema ifanyaje iwezeshayo, na kuna neema inaitwa neema ifanyaje ifundishayo. Sasa ile neema huwa inaruhusu Mungu kuachilia siri ambazo zile siri wanaozijua na kuanza kuziishi wanatolewa kwenye kundi la ujumla, wanaanza kutembea kwenye kundi la upekee. Kwa hiyo unapoona kuna mtu anapata matokeo fulani ambayo wakati mwingine wewe huyapati, uwe na uhakika anayo siri anayoijua. Kama ambavyo watu wa dunia wana siri za kufanikiwa. Unaona watu wanafanya biashara wakubwa, watu ni wanasiasa wakubwa, wana siri kwa nini wamekaa kwenye hivyo vitu. Kuna watu wengine wamepikwa kabisa, wakapikika, wamepikwa tu vizuri, wana siri. Na Mungu pia anazo nini? Siri. Ndio Zaburi anasema siri ya nini? Siri ya Bwana iko kwao wamchao. Na ninaomba katika jina la mamlaka la Yesu ya kwamba ikiwa Mungu anazo siri kupitia neno lake, ataendelea kuzifunua hizo siri kwenye maisha yako, na kwa kadiri utakapojua hizo siri za Mungu zitakuasha na kuwa mtu mwingine katika jina la Yesu Kristo. Nasema nani ananielewa? Angesema amen nzuri. Ninasema zile siri za Mungu zikaachiliwe kwako katika jina la Yesu. Yale mambo ambayo watu hawajui, hawawezi kujua yanafanyikaje, Mungu atayaweka kwako na utayafanya na utaenda kupata matokeo katika jina la Yesu. Sasa utaniuliza, Pastor, ikiwa kuna siri, sasa ninafanya nini na mimi niwe candidate wa kufunuliwa siri? Na kabla sijakupeleka hapo, hivi umewahi kugundua hata kwenye hii Biblia inayosoma ni kama hatusomi sawa? Yaani wewe unaona tu pale unasema Yesu akalia machozi, alafu huoni tukio lolote la kuongelea pale. Alafu kuna mtu anakuja anachukua Biblia ile ile anasema Yesu akalia machozi, alafu anahubiri kwa masaa mawili kutokea kwenye andiko linasema Yesu akafanyaje? Akalia machozi. Manake kuna siri imefanyaje? Imefunuliwa kwa huyo mtu. Wale wenzangu na mimi mkisoma Biblia ukikutana na majina unaruka. Lameki akamzaa Sadoki, Sadoki kwa Boazi, Boazi, unaona hii mbona kama sihusiki na kuna mtu anakuja anasoma pale pale Lameki akamzaa Sadoki. Mnakumbuka kuna siku Roho Mtakatifu aliwahi kutufanyia hicho kitu hapa. Tulikuwa tunasoma majina Lameki, alafu Roho Mtakatifu akaanza kuachilia ufunuo, ikapigwa injili kutokea kwenye majina. Siri ya Bwana iko kwa wale wafanyaje wamcha. Unasema Pastor, ninafanyaje ili na mimi Mungu aanze kuachilia hizo siri? Jambo la kwanza, maisha ya uchaji. The fear of the Lord. Neno la Kiingereza anasema Kiswahili anasema kicho, lakini Kiingereza anasema fear. Na ile fear sio hofu, ni ile hali ya kumpenda Mungu, ile hali ya kuwa na intimacy na Mungu, ile hali ya kuwa na ukaribu wa Mungu. Yaani unajua kwa kadiri unavyomkaribia Mungu ndivyo ambavyo unajua vitu vingi kuhusu yeye, ndivyo ambavyo unajua vitu vingi kuhusiana na maisha yako. Anaanza kuachilia siri za aina fulani. Kwa hiyo jambo la kwanza litakalokupelekea kuanza kuachiliwa hizi siri za kimbingu kwenye maisha yako ni kicho cha Mungu, kumcha Bwana, kicho cha Mungu. Na ndio maana kwenye ile Zaburi hiyo hiyo 25 mstari wa 14b pale anaposema, anasema siri ya Bwana iko kwao wamchao. Kwa hiyo kumbe kicho cha Mungu kinaleta siri, na hizo siri ni maarifa. Na kwenye mahali pengine anaandika, anasema kufanyaje? Kumcha Bwana ni chanzo cha nini? Cha maarifa. Maana yake kumbe haitoshi kuokoka, haitoshi kuja kanisani kusali, haitoshi kuja kanisani kufanya mambo mengine yote, lakini maisha ya uchaji, upendo wako kwa Mungu, Jesus lovers wangeniambia amen. Yaani jinsi vile unapenda Mungu, jinsi vile unapenda Yesu, na kunathibitika kumpenda Mungu kwa kujidhabihu kwako, kutoa maisha yako, ibada, kumtolea Mungu, jinsi unavyoomba, jinsi unavyoabudu, kuna siri zinaanza kuachiliwa. Ninaomba wapenda Yesu hapa ndani, Mungu atawanong'oneza mambo fulani katika jina la Yesu Kristo. Na hapo labda nikupeleke hata tunamwangalia Yohana ambaye Biblia inasema alimpenda Yesu na Yesu akampenda. Yohana ndio katika injili zote nne, yeye ndio peke yake. Hebu sema peke yake. Peke yake ndio Yohana alituambia kumbe Yesu alipokufa alisema imekwisha. Luka hakusikia, Mathayo hakusikia, nani mwingine? Marko hakusikia. Kwa sababu gani? Wale walikuwa wameokoka lakini hawako karibu kivyo na Yesu. Yesu alikuwa na wanafunzi wa 12 ambao ni washiriki au ni washirika. Alafu alikuwa na washiriki wale watu wa mikate na nini. Alafu alikuwa na marafiki wengine watatu, Petro, Yakobo na nani? Na alafu katika wale watatu walikuwa na nani? Na mmoja Yohana. Na ndio huyo Yohana mpaka siku Yesu anakufa, mtu pekee katika wanafunzi wake aliyemuona mbele yake alimuona Yohana na mama yake. Na ndio maana Yohana ndio mtu wa mwisho anaongea na Yesu kauli ya mwisho. Yesu anamwambia mwana, anamwambia mamake Yohana, mama, muangalie mwanao. Alafu anamwambia mwana, muangalie mama yako. Na historically Mariamu alihama wakati ule toka Yesu alipokufa, akahamia kwa Yohana. Na Yohana ndio anatuandikia kwenye injili yake, Yesu kumbe alisema imekwisha, tetelestai. Kauli ya muhimu sana kuijua kwenye Ukristo, imekwisha. Lakini wakina Petro wale, wakina Luka, Dr. Luka walisema alilia kwa uchungu. Nani ananielewa? Kwani si ndio? Hauwe hujawahi kusoma? Yaani Petro kwa sababu Petro Dr. Luka pengine alikuwa kwa mbali akausoma ule mchezo akaona Yesu amesema tetelestai, Yesu hajasikia kitu gani? Akasema tu pale atakuwa alifanyaje? Alilia. Kwa mwamba akaja akaandika kwenye Biblia ifanyaje? Alilia kwa uchungu. Lakini aliye karibu Yohana akasikia siri ya kwamba no, hakulia, alisema imekwisha. My God, siri ya Bwana iko kwa wale wamchao. Kitendo cha wewe kusogea karibu ya Mungu, kusogea karibu ya Yesu, kupendana na Yesu, utasikia mambo ambayo watu wengine hawasikii. Utaona mambo ambayo wengine hawaoni. Utapokea vitu ambavyo wengine hawapokei. Kama unanielewa niambie amen katika jina la Yesu. Lakini jambo la pili kwa haraka, natamani nimalize haraka ibada leo. Ni kitu gani ambacho kinafanya mtu afike kwenye hatua ya kufunuliwa siri za kiungu kwenye maisha yake? Ni utayari wa mtoto mchanga. Jambo la kwanza nimekwambia ni kicho cha Mungu. Jambo la pili ni utayari wa mtoto mchanga. Andika hivyo hivyo, kuwa na utayari kama mtoto mchanga, na utaiona hiyo kwenye kitabu kile cha Mathayo sura ya 11 mstari wa 25. Kuna kitu anakisema pale. Nimesema jambo la kwanza ni kicho cha Bwana, lakini jambo la pili ni utayari wa mtoto mchanga. Sasa tunapoongea kwa habari ya utayari wa mtoto mchanga, ni kuwa na imani kiasi kwamba chochote ambacho Mungu anakisema uko tayari kukiamini na kukitendea kazi, kwa sababu Mungu haziachilii hizi siri ili tuwe nazo tufurahi. Anaziachilia hizi siri ili tuzitendee kazi, tupate matokeo ya kutofautishwa na jina lake litukuzwe. Sasa kuna watu wengi wako karibu na Mungu lakini hawana utayari wa imani ile ya mtoto mchanga. Kwa sababu gani? Mungu anapoachilia vitu fulani wao hawako tayari kutenda. Angalia wa mstari 1, 2, 3 anasema kitu gani? Wakati ule Yesu afanyaje? Akajibu akasema, anasemaje? Nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya uliwaficha wenye hekima na akili. Mambo haya, mambo gani? Mambo ya ufalme. Sasa na ndio uelewe, sio kila anayeokoka kuna access yanapa, yani kuokoka kuna kuhakikishia kwenda mbinguni. Na ndio maana umeokoka lakini kuna vitu vimekwama. Ila mambo mawili una uhakika nayo: moja, una amani; pili, una uhakika mbinguni utaenda. Sasa hapo walokole nimeshawakwaza tayari. Sio kama unanielewa eh? Yaani moja, uhakika wa kwenda mbinguni unao, ila Kuna siri zinaitwaga siri za ufalme. Ndio hapa Yesu anasema anashukuru, na Yesu anashukuru kwa sababu hayo mambo wamefichwa. Na anasema wamefichwa wenye nini? Wenye hekima na akili. Those smart. Unajua watu, kuna wale watu ambao kila kitu wanataka ku logic. Unajua haya mambo twende na akili. Hao sasa ndio Yesu anasema hao wamefichwa. Na kuna watu wana akili lakini maisha yao hayasogei. Ila akili anayo, anakuambia kwa mbili tatu kwa tatu inaisha, lakini unashangaa yeye mbona haiishi? Nani ananielewa? Aseme amen hapa. Kwani wewe hujawahi kutana na wale watu ambao kuna wale watu walikuwa vipanga, anapata 98 na analia. Analia. Wewe una 37. Unaona, si kama anaongea na wanadamu au wa malaika wamekuwa wengi hapa. Una 37 kwenye pepa yako, unafurahia moyoni kwamba asante Yesu, yani kwamba ngala na kasi fulani. Yeye ana 98 amekosa 2, anaenda kwa mwalimu, hii analia. Sasa ndio umewahi kujiuliza, unatamani watafute ujue kwa mmefikia wapi sasa hivi na kile kilio ulichokuwa nacho. Sasa sio hao wanaoongelea wenye akili, na akili sio mbaya. Hata hapa ndani nina mitoto ina akili sana, lakini kutegemea akili ndio kitu kibaya. Ndio maana anasema mtumaini Bwana kwa nini? Kwa moyo wako, wala usifanyaje? Usizitegemee. Anasema zitumie, lakini usifanyaje? Usizitegemee. Kwa hiyo akili Mungu amekupa uzitumie na sio kuzitegemea. Na ndio Yesu anasema haya mambo haya ya ufalme haya, the things of kingdom, umewaficha wenye hekima na akili, alafu ukawafunulia watoto wachanga. Anaposema watoto wachanga, hawa ni watu ambao wana kiu na knowledge ya Mungu, wako tayari kutafuta maarifa ya kimungu. Wale watoto ambao unajua, watoto wachanga ambaye unamrusha juu na ajui kama utamdaka, lakini akiwa juu anacheka. My God. My God, nani ananielewa? Wale watoto wachanga ambao unamwambia njoo, hajui mbele kama kuna shimo, lakini anakuja. Ndio imani hiyo ambayo itaanza kufunua siri za Mungu kwenye maisha yako. Mungu anataka kuna kiwango uhusiane naye, ufike mahali akikwambia nenda mbele, hata kama mbele hakuonekani kuna njia, wewe unaenda kwa sababu amesema, katika jina la Yesu Kristo. Na unapofanya hivyo, kwani ilitokea nini kwenye bahari ya Shamu wakati wamefika wana wa Israeli? Biblia inasema wakaanza kulia walipoiona bahari. Mungu anamuuliza Musa, mbona hao watu wanalia? Kuna kitu gani kinaendelea? Anaona mbele kuna bahari, anamwambia waambie wana wa Israeli wafanye nini? Wasonge mbele. Mbele wapi? Mbele kwenye bahari. Ndio, wasonge mbele. Na walipokuwa wakisonga mbele, Biblia inasema Musa aliponyosha fimbo yake, bahari ikagawanyika. Maana yake wasingekuwa na akili ya utoto uchanga ya kuamini kwamba tunaweza tukasonga kwa neno la Bwana. Siri ya bahari kugawanyika. Aya. Nani ananielewa? Kwenye andiko tulilosoma, nitarudi baadaye. Wakoma ni watu ambao wametengwa, hawatakiwi kukaa katikati ya watu, na kwa makuhani hao watu ni najisi. Lakini Yesu anawaona, anawaambiaje? Kajionyesheni kwa makuhani. Biblia inasema wakiwa njiani wanaenda. Kwa nini? Walikuwa na utii wa mtoto mchanga, wanajua kabisa huku hatukubaliki, lakini kwa sababu wamesema tunaenda. Sijui Mungu amesema nini kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Na wakati wote nikwambie, Mungu huwa anasema kile ambacho kiko kinyume na mazingira, kwa sababu yeye hafungwi na mazingira. Anaweza akakwambia nenda mbele, na wakati mbele kuna shimo, na wakati ukianza kutembea utaona lile shimo limekuwa njia, utaona yale maji yamekuwa barabara. Ninatabiri leo kwa neno la Bwana katika jina la Yesu, ikiwa utayapokea maneno ya Bwana kama mtoto mchanga, chochote ambacho kilikuwa kimeshindikana, kuna siri itaachiliwa kwenye maisha yako, kuna siri utaigundua, kuna kitu utakijua, kuna kitu utakiona na kitakutofautisha na watu wengine katika jina la Yesu Kristo. Kama ni wewe sema amen. Kwa hiyo kama ambavyo sasa kuna siri za ufalme, kuna siri za ukuaji, kuna siri zinaitwa church growth, kuna siri zinaitwa kingdom economy, kuna siri zinaitwa long life secrets. Kuna watu wanajua Kuna watu wanajua kutokea kwenye neno la Bwana ya kwamba natakiwa niishi miaka mingi. Kuna watu wana siri. Nikawa naongea na watu fulani jana, nikawaambia kuna siri hizo za namna hiyo. Katika mambo hayo yote pia kuna siri ipo kwenye shukurani. Na tunaposema siri tunaongea mambo ya watu wachache. Kwa hiyo ndio maana si ajabu kwamba watu wengine hawana moyo wa shukurani, kwa sababu shukurani nayo ni nini? Nani anaelewa aseme amen? Kwa hiyo kama ambavyo kuna siri za church growth, kuna siri za kuincrease, kuna siri za maeneo mbalimbali, pia eneo hili la shukrani ni siri. Na ndio maana watu wengi hawalielewi. Sasa utaniuliza, mchungaji, shukrani ni kitu gani? Labda nikupe mambo matatu ambayo yatakusaidia. Mambo matatu ambayo yatakusaidia katika jina la mamlaka la Yesu Kristo. Lakini kabla ya hapo, takupa mambo matatu kama shukrani. Ngoja nikuonyeshe kitu ambacho kitakusaidia. Nimeongea kwa habari ya siri. Kuna vitu vingi sana kwenye maisha ambavyo Mungu anavileta. Kwa mfano, hili somo ambalo nimefundisha kwenye mwezi huu, kujidhabihu, ni moja kati ya siri inayotengeneza maisha ya kiroho na ya kimwili ya watu kuwa ni watu waliofanikiwa. Moja kati ya kitu ambacho Mungu alikiachilia kwenye maisha yetu kama siri from the very beginning, toka tunaanza huduma yetu, Mungu alitupa maneno mawili: kujidhabihu na kupanda mbegu, aina ya mbegu ambayo tunatarajia aina ya matokeo. Ngoja labda nikupe ushuhuda huu utaelewa. Kuna wakati fulani, wakati tukiwa tena, nafikiri tupo kwenye one year anniversary, huu ushuhuda unaweza ukawa uka make sense zaidi. Wakati Mungu anaanza kutuita kwenye huduma hii na Mungu anaanza kutuelezea kwa habari ya kile ambacho kiko mbele, kuna kitu Roho wa Mungu alikuwa ametufundisha, na we had to go through a process ya maisha fulani ya kujidhabihu kwa sababu ya kile tunachokiona mbele. Na tunapoongea maisha ya kujidhabihu, tunaongea maisha ya kuishi nje ya kawaida za kawaida. Yaani unatakiwa kula mara tatu, kuna wakati unajidhabihu, utaamua tu kufunga masaa 12. Sio kwa sababu chakula hakipo, lakini kwa sababu kuna kitu unakitarajia. Unajua, ukibeba kitu ndani yako, moja kati ya kitu ambacho tunakitarajia kwako, kuna mambo utayaacha kulingana na kitu ulichokibeba, na kuna tabia utaanza kufanya kulingana na kitu ulichokibeba. Moja kati ya vitu ambavyo Mungu aliongea sana na sisi ilikuwa ni maisha ya kujidhabihu. Na nakumbuka nimewahi kusema ushuhuda huu. Roho Mungu akaanza kutubariki na fedha, lakini zile fedha akatupa kuzielekeza kwenye project zingine kabisa za ufalme ambazo sio za maisha yetu, wakati ambapo tuna uhitaji sana. Sasa nakumbuka wakati mmoja nikawa nimeenda Dar es Salaam na nikawa nimeenda mahali fulani, Mungu akatubariki na kiwango fulani cha fedha. Tukasikia tu moyoni na mke wangu ya kwamba hii fedha twende tukatoe sadaka yetu kwa ajili ya kununua vyombo. Na ilikuwa kama, okay, nitaitaja. Ilikuwa kama 6 million. Na kuna aina ya kitu ambacho kabisa Roho Mtakatifu alisema na sisi ndani. Sasa milioni 6 inawezekana sio hela ndogo, lakini sio kubwa, ila sio ndogo. Hiyo fedha ilikuwa inatosha kununua sound, yani system ile yote kabisa ya kuanzia. Unafahamu kuna zile speaker za Kariakoo zipo tu ambazo ni zinapiga. Amen. Zinafanyaje? Na ukiongea inasikika. Ila Roho Mtakatifu akatufundisha kitu ya kwamba aina ya matokeo mnayotaka kuyaona yataamuliwa na mbegu mnayoipanda. Na hiyo hela ilibidi niwape familia yangu, pamoja na mchakato mwingine mwingi ambao Roho Mtakatifu alikuwa ametuminya kwenye eneo fulani la fedha nyingi sana. Akatuelekeza kwenda kununua spika za aina fulani, zile spika za Kimarekani. Spika moja inauzwa milioni moja na laki, milioni 2 na laki nane. Spika hii moja, yani hiyo hapo, kama hiyo moja inauzwa milioni 2 na laki nane. Alafu zipo ambazo zina ukubwa huo huo, natolea mfano, ukubwa huo huo, na ukipiga zinapiga hivyo hivyo na zinasikika, zinauzwa 800,000. Sasa Nimetoka Dodoma naenda Dar es Salaam, akili yangu inajua naenda kwa sababu hilo duka liko moja tu Tanzania, naenda kwenye duka hilo nikanunue na mzigo wangu nimeubeba. Nikiwa njiani, kuna kitu kikaanza kuniambia, kamati ya ushauri ikainuka ndani yangu, kaniambia, mtumishi, hayo ni matumizi mabaya ya nini, ya hela. Ikaanza, na kuna kitu kinaambia ungepita tu Kariakoo kwanza, maana lile duka liko Kinondoni. Akaniambia ungepita tu kwanza Kariakoo ukazuru, uzunguke tu uone pale. Na kweli nikazunguka Kariakoo maduka yote, naona wamezifunga, na walivyo wanajua wale watu, ukiingia wanapandisha sauti hivi, wanakwambia inapiga mtumishi, inapiga. Anakuchukua na mic anafanya pup, na unaona kweli inafanyaje, inapiga. Unaweza kwa hii shilingi ngapi? Akwambia mchukua hii 800,000, unachukua unaenda nayo, unakipiga mahesabu, yani hapa kwa hela nilionayo, kwa hiyo hapa nachukua hizi kama mbili na monita zake na bezi zake, naongezea na kagitaa, napata na mic, wanakwambia na tunakupa na nyaya. Sio kama kuna kitu unanielewa eh? Wakati naangalia kuna kitu kinaniambia chukua, lakini Roho Mtakatifu anasema ndani yangu, aina ya matokeo unayotaka kuyapata yataamuliwa na aina ya mbegu unayoipanda. Hilo neno ndo lilikuwa likatiki. Sasa kumbe hiyo ilikuwa ni siri Roho Mtakatifu anaiachia ya kutembea kwenye kiwango cha maisha ya aina fulani. You know what? Nilipofika pale hilo neno nikaamua kufanya maamuzi magumu. Nikaondoka kwenye ile duka, sikuchukua kitu. Then nikaenda kwenye duka jingine, nikatoa shilingi milioni 6, nikachukua spika ngapi? Mbili, bila waya, bila betri, mbili kama masikio mbili. Wakati ningeweza kwenye hela hiyo hiyo kurudi na kitu. Na nikasikia ndani ya amani, umefanya kitu chema. You know what? Kutokea wakati huo kwenye mbegu hiyo tuliyoipanda, Mungu akaanza kutuma watu kwenye maisha yetu kuja kuanza kuweka addition ya vitu ambavyo tulivihitaji kwenye huduma, na hivyo vitu vilivyokuwa vinatumwa kwetu vilikuwa ni vya aina ya quality ile ile ambayo sisi tulianza kupanda mbegu ndani yake, ile ile. Kuna watu Mungu alikuwa anatuma wanatunua vifaa kutokea Uingereza. Sio kama unanielewa. Mtu ananunua kifaa kutokea Uingereza anakuletea. Kuna mtu anaenda anafunga safari, ameenda China, ameenda amefanya safari zake, akiona anabeba kitu anasema, mchungaji, nimeenda hii kiwandani kabisa, nimekuletea. Roho Mtakatifu akatufundisha haya ni matokeo ya ungechukua ule mzigo ule wa Kariakoo. Sasa sio mbaya, watu wa Kariakoo mtanisamehe, sio mbaya, ingekuwa ndio mbegu yako na ingekuwa ndio maisha yako na ingekuwa ndio trend yako. So utagundua kuna kiwango umejisetia kwa sababu ya aina ya mbegu uliyoanza kuipanda. Anasema wapeni watu vitu kwa kiwango cha kufanyaje, cha kupimwa, cha kujaa. Anasema kipimo mnachofanyaje, mnachowapa watu ndio mtakachofanyaje, mtakacho. Kwa hiyo kumbe wakati mwingine hata maisha yetu ya kupokea siri yake ipo kwenye maisha yetu ya kutoa. Ai, niambieni, mtu yoyote aliye mtoaji atakwambia jinsi ambavyo pia yeye Mungu anatuma watu kutoa kwa ajili yake katika jina la mamlaka la Yesu. Kwa hiyo unaona kuna maeneo mengine tunalalamika, Mungu nipandishe viwango, lakini mbegu yako inakataa kupanda viwango, maana ulianza na mbegu ya kiwango cha namna hiyo. Lakini kwa neno hili la Bwana katika jina la Yesu, Mungu ana nafasi ya pili akupe kujua wewe ni nani katika Mungu, na abadilishe kabisa, akupeleke kwenye viwango vya kujidhabihu na viwango vya mbegu ya aina ya matokeo unayotaka kuipata. Sema amen katika jina. Ukitaka kupata heshima, panda mbegu ya heshima. Ukitaka kupata kupendelewa, panda mbegu ya kupendelewa. Ukitaka kutumikiwa, panda mbegu ya utumishi kwanza. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya watu walionipa wanaotumika pamoja na maisha yangu, lakini ninajua pamoja na neema ya Mungu nimewahi kupanda mbegu ya utumishi. Miaka yangu 12 nimekaa chini ya watu, nimepanda mbegu ya nini? Ya utumishi.
Kwa moyo, kwa kupenda, kwa bidii. Mnaonifahamu mimi mahali pote nimehubiri hivi hivi. Natoka jasho hivi hivi, wao watatu, wao 10, wao 1000, hivi hivi, kwa sababu nimepanda mbegu ya utumishi. Sasa hiyo ni siri ambayo itakusaidia sana. Niona kwa sababu tuko kwenye mwezi wa kujidhabihu, nikupe hicho kitu Roho Mtakatifu kanikumbusha. Hicho kitu kitakusaidia. Sasa katika mambo yote nimekwambia pia kuna siri katika shukrani. Sasa kwa haraka, shukrani ni kitu gani mchungaji? Jambo la kwanza tunapoongea kwa habari ya shukrani, shukrani ni kumtambua Mungu kama mtendaji mkuu wa kila jema kwenye maisha yetu. Shukrani ni uwezo wa kumtambua Mungu kama mtendaji mkuu wa kila jambo jema kwenye maisha yetu. Na hiyo inatoka kwenye kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 17. Andiko hili tunalifahamu sana, Yakobo sura ya kwanza mstari wa 17. Unapofika wakati wa kumtambua Mungu kama mtendaji mkuu, anasema kitu gani? Anasema kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili hufanyaje? Hutoka juu. Sasa unapofika mahali pa kujua ya kwamba yote mema nilionayo kwenye maisha yangu yametoka juu, hiyo ndiyo tafsiri ama lugha nyingine, lugha nyepesi ya neno nini? Shukrani. Kwa nini ninashukuru? Kwa sababu ninajua sio mimi msababishaji wa hichi kitu. Na kukosa shukurani kwa lugha nyingine ni kuwa na kiburi. Kwa nini unashindwa kusema asante? Kwa sababu unajua ni nguvu zangu na uwezo wangu umenisaidia. Lakini wote tunaojua ya kwamba sio nguvu yetu, kila kitolewacho kilicho chema na kilicho kamili hutoka juu. Anasema hushuka kwa Baba wa mianga, ambaye kwake hakuna kubadilika wala kivuli cha kugeuka geuka. Maana yake ukijua hivyo ya kwamba mke uliye naye kama ni mwema, mume uliye naye kama ni mwema, kazi ulionayo kama ni njema, familia ulionayo kama ni njema, watoto ulionao kama ni njema, hautakosa sababu ya kumshukuru Mungu kwa sababu unajua vimetoka juu. Hebu sema asante Bwana Yesu kwa kila zawadi njema. Kama ni mtu aongei, ongea na mimi, sema asante Bwana Yesu kwa kila zawadi njema ulioiachilia kwenye maisha yangu. Kwa hiyo kumbe tukijua watu ni zawadi, tutashindwa kuwa, hatutakuwa tuna misuse watu. Kwa sababu kama watu ni wema, wametoka juu. Wewe Mungu amekupa kamke kazuri umekaa nako hapo, kamme kazuri umekaa nako hapo. Wewe unajua kabisa ilibidi uolewe na ninja. Alafu hujawahi kusema hata nini? Asante. Hujawahi kumwambia Mungu kwamba asante Mungu, kwa kweli ukanipenda, ukaona unichagulie katika mabinti zako kule mbinguni, unichukulie kamoja, uniletee niishi nako hapa duniani. Mungu amekupa aina ya kazi uliokaa. Hicho kitu ulichokalia wewe, kuna watu wanafunga na kuomba wakae kwenye hicho kiti hawajapata. Na kuna wengine sio tu wanafunga na kuomba, wanaenda mpaka kwa waganga. Alafu wewe toka umepata hujawahi kusema asante Mungu kwa ajili ya kazi nzuri nilio. Zaidi sana kila ukija unasema baba promotion, baba. Kabla ya promotion umewahi kumshukuru Mungu kwanza kwa mahali ulipokaa? Mungu amekupa vitoto vizuri, hata hujui vilizaliwaje, vimekuwa vinasoma vizuri, unaona ni kama maisha, yani kama nilistahili kwa sababu mimi ni mwanamke nilistahili kuzaa. Sio hivyo, kila kitolewacho kilicho chema kimetoka juu. Ninaambukiza tabia ya shukurani kwako katika jina la Yesu Kristo. Mshukuru Mungu, lakini pia washukuru watu Mungu aliyokuletea. Nani ananielewa? Nani ananielewa? Unasema unajua pastor, mimi kazini watu wote wananichukia, lakini kuna mmoja anakupenda. Uwaga yupo anakupenda. Shida wewe unawapenda wanaokuchukia na haumpendi anayefanyaje? Ndio shida iko hapo. Kwa nini usimshukuru Mungu kwa ajili ya huyu mmoja na uone shukurani ikizidisha? Anasema kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili kinatoka wapi? Juu. Hebu sema asante Bwana Yesu. Sema tena asante Bwana Yesu kwa kila kilicho chema kwenye maisha yangu. Kwa jambo la kwanza, shukurani ni kumtambua Mungu kama mtendaji mkuu ama mtoaji mkuu wa mambo mema kwenye maisha yetu. Jambo la pili, shukurani kitu gani mchungaji? Shukurani ni moja ya funguo zinazompa mtu kuingia katika uwepo wa Mungu. Ni access. It is one of the access. Shukurani.
Ni moja kati ya funguo zinazompa mtu kuingia karibu na uwepo wa Mungu. Angalia kitabu cha Zaburi sura ile ya 100 mstari wa 4. Shukrani, shukrani, shukrani. Yaani shukrani ni moja kati ya codes ambazo zinatusababisha tuingie katika uwepo wa Mungu kiwepesi. Now, nishike hivi mwanangu. Kuna mambo mawili yatakupa kuingia kwenye uwepo wa Mungu kiwepesi. Jambo la kwanza linaitwa ujasiri. Ujasiri juu ya nini? Ujasiri juu ya damu ya Yesu. Anasema na tukisogelee kiti cha nini? Cha rehema. Kwa nini? Kwa ujasiri. Kwa nini kwa ujasiri? Tunajua pamoja na mapungufu yetu, pamoja na kutokutoshea kwetu, pamoja na kutokuwa wenye haki sana, lakini yupo mwenye haki mmoja ambaye kwa damu yake alipoimwaga ametupa sisi. Kwa hiyo unapoingia kwenye kiti cha enzi, ujasiri wako ukitokana na damu ya Yesu, Mungu hakuangalii wewe, anaangalia damu ya Yesu, anakupokea. Una mapungufu hivyo hivyo unaingia. Ai. Kwa kitu access ya kwanza, moja kati ya funguo ni ujasiri. Ujasiri juu ya nini? Ya damu ya Yesu. Lakini ufunguo wa hichi wa pili hapa ni shukurani. Na ndio hapo anasema kwenye Zaburi 100 mstari wa 4 anasemaje? Ingieni malangoni mwake kwa kufanyaje? Kwa maana yake kumbe kwenye mlango wa kuingia kwenye uwepo wa Bwana, funguo ya kwanza hata kabla hujaanza kwenda kudownload siri ni shukurani. My God. Okay. Mnakumbuka wakati Bishop Fred anatufundisha hapa kwa habari ya malango. Alisema gate is the access, si ndivyo? Yaani mlango ni sehemu ya nini? Ya ruhusa. Yaani maana yake kumbe, yani bila mlango huo, hiyo step ya kwanza hautokei upande wa pili. Kwa hiyo unatamani kwenda kwa Mungu ndani, lakini kodi ya kwanza ya kufika kuanza kudownload siri nyingine mwanangu ni nini? Shukurani. Kwa hiyo ndio sababu lazima ujifunze pia kabla ya kwenda kulalamika kwa Mungu. Lazima ujifunze umeshamshukuru mara ngapi. Napenda Daudi kuna mahali anaandika kwenye Zaburi kuna wakati anaonyesha Daudi kwa siku alikuwa inaingia hekaluni mara ngapi? Mara 10. Alafu mara 7 anasifu. Mara 3 anaomba. Lakini wewe katika mara moja hiyo hiyo unayoingia, ukifika tu pale mlangoni, baba, baba, jibu kwa moto, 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 moto. Anashangaa, baba, hatujasalimiana lakini hujashukuru. Jana uliomba nijibu kwa moto, nimejibu kwa moto. Mbona hujaja na shukurani ya moto niliyouwasha jana? Unakuja tena kitu, baba, baba, moto, moto, moto. Alafu unajua siku hizi na unajua si maombi yetu siku hizi ya moto. Kuna mtu na tunayapenda, hata mimi si wanayaomba, si mnanionaga pia hayo. Moto ukiwaka, kwa sababu moto ukiwaka lazima hata viungo vichangamke. Lakini kabla ya moto, baba, moto. Ujana umemuomba moto, juzi umemuomba moto, juzi ulimuomba moto. Kwa nini usije ukashukuru kwamba baba, nashukuru kwa moto wa jana, moto wa jana, moto wa jana? Alafu ukishashukuru kwa moto wa jana, washa moto wa nini? Wa leo. Si mtu ananielewa, angempa Yesu makofi. Kwa hiyo access ya kwanza kwenye geti la kwanza, lango la kwanza la kuingia kwenye uwepo wa Mungu ni shukurani. Na ndio maana kama umekuwa mkweli, maombi ya shukurani ndio maombi mepesi yenye flow nzuri kuliko kitu. Nyesi hamjaona, mmeona ibada ya shukurani jinsi, yani ibada inakuwa tu nyepesi. Ukianza tu kusema asante, asante ya pili, asante ya tatu, ra da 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 da. Ila ukienda na mambo yako mpaka rararara ifike, unakuwaga umepiga mwamba sana kwamba Mungu wewe ni Mungu, ni Jehova. Yaani mpaka umpange kwanza ni nisi shama shama shama, mpaka umpange. Unaanza bahari, unaanza kukumbuka na nyimbo wakazama kama risasi. Kwa sababu gani? Unatafuta tu nanilia ya kutokea, unatafuta namna ya kutokea. Lakini ukianza tu kusema asante, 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 utaona lile geti linafunguka. Likifunguka, Roho wa Mungu anaanza kuomba ndani yako. Anasema hali kadhalika Roho naye hutusaidia katika udhaifu wetu, maana sisi hatujui kuomba ipasavyo. Umeingia na prayer point zako, lakini kwa sababu ya shukurani Roho Mtakatifu anaanza kunena, anaanza kukuombea mambo ambayo hujayaandika, mambo ya future yako. Ninaona shukurani yako ikimuika Roho Mtakatifu akianza kuomba kwa ajili ya watoto wako, ataomba kwa ajili ya ndoa yako, ataomba kwa ajili ya kazi yako, ataomba kwa ajili ya utumishi wako, ataomba kwa ajili ya kesho yako, Ataomba kwa ajili ya future yako. Yeye anaujua mwisho kabla ya mwanzo. Tunapomshukuru moyo wake unafunguka na lango lake linafunguka, tunaingia na kuanza kuogelea. Mtu mmoja aseme asante Yesu kwa lango la shukurani. Kama msema asante Yesu kwa lango la shukurani katika jina la Yesu. Lakini jambo jingine, shukrani ni kitu gani mchungaji? Kama Roho Mtakatifu anakusaidia niambie amen. Kama Roho wa Mungu anakusaidia niambie amen. Kwa haraka, shukrani kitu gani? Shukrani ni lugha ya unyenyekevu. Shukrani ni lugha ya unyenyekevu. Angalia kitabu cha Nyakati wa Kwanza, Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 16 mstari wa 7 na 8. Hapa ni mahali ambapo tunaona Daudi finally amepata mahali pa kuliweka sanduku la Bwana, kulirejesha sanduku la agano. Na fahamu sanduku la agano kwenye wakati ule wa Israeli lilikuwa linawakilisha uwepo wa Mungu mwenyewe. Na tunafahamu kuna kipindi kirefu Israeli waliishi bila sanduku la agano. Sasa imefika wakati sanduku limefika. Ona Daudi anaposema, anasema ndipo siku hiyo Daudi alipofanyaje? Alipoagiza kwanza kumshukuru Bwana. Wow. Hivi unajua ili andiko hili ulielewe, unatakiwa uelewe. Sanduku la agano ilikuwa ni legacy ya kisiasa ya Daudi. Okay, ni hivi. Daudi katika mambo ambayo yalikuwa ni legacy yake alipoingia kwenye kiti kama mfalme ni kurudisha kwanza miji iliyokuwa imechukuliwa mwanzoni, ukiwemo mji wa Yerusalemu, na kurudisha sanduku la nini? La agano. Kwa hiyo Daudi angekuwa hana lugha ya unyenyekevu, angetaka watu wamsifie yeye kwa kuliwezesha zoezi. Kwamba mkuu, mkuu pastor, ili kanisa usingekuwepo wewe sijui tungekuwa wapi. I say, ni kweli Mungu anawatumia watu, lakini kumbuka ni Mungu kwanza kabla ya watu. Ai. Kwa hiyo kabla hujamuona Pastor Fred, moyo wako umshukuru kwanza Mungu. Na ndio anasema ndipo Daudi akafanyaje siku hiyo alipoagiza nini? Come on. Mtu mmoja soma, anasemaje? Alipoagiza kwanza. Kwa nini kwanza? Maana yake pia mkishamshukuru Mungu, hata mimi njooni mnishukuru. Inawezekana watu walikuwa wanakuja, mkuu, kwa kweli hatujaona mtu kama wewe. Sema lakini okay, sawa, ni sawa. Lakini kwanza tuanze na kumshukuru Mungu. Huo ni ufunuo mkubwa sana. Nani ananielewa? Ni kitu gani kinafanya amtangulize Mungu kwanza? Ni roho ya unyenyekevu iliyoko ndani yake. Anasema alipoagiza kwanza wamshukuru Mungu na kwa mkono wa Asafu na nini na nduguze. Mstari wa 8 anasema kitu gani? Aha. Wajulisheni watu matendo. Huyu Daudi maana yake anajitoa kwenye matendo ya Mungu na anataka watu wajue aliyefanya hivi. Na mimi Destiny City Church nawaambieni kwenye andiko hili, mshukuruni Bwana, liitieni jina lake, wajulisheni watu wa Dodoma, wajulisheni wa Tanzania, wajulisheni watu wa Afrika matendo ya Mungu, sio matendo ya Pastor Fred. Pastor Fred hana uwezo wa kutengeneza kanisa hili ndani ya mwaka mmoja, lakini Mungu ana uwezo wa kufanya hichi. Wajulisheni watu Mungu wetu tuliye naye. Wajulisheni watu Mungu wetu ni mkubwa kuliko maumbo tulionayo. Wajulisheni watu Mungu wetu ni mkubwa kuliko fedha tulizonazo. Wajulisheni watu Mungu wetu ni mkubwa kuliko vimo tulivyo navyo. Wajulisheni watu ya kwamba sisi ni wadogo, lakini tumebeba Mungu mkubwa sana katika jina. Wajulisheni watu wajue. Na ndio sababu tuna hii siku, kwa sababu tunataka watu wafanyaje? Wajue. Na kwa taarifa yako watu wamefanyaje? Wamejua. Maana nimepokea message, pastor, huu kumbe ndio mwaka. Nawaambia hey, na mimi mtu nasisitiza. Ndio kwanza mwaka nasisitiza. Na wajulisha wajue ni nini ndio kwanza mwaka mmoja. Kwa hiyo mtu yeyote alinipigia simu, pastor, ndio nasema ni miezi 12. Mimi kwenye mambo ya Mungu ni mnaa fulani hivi.
Kwa sababu nataka wajue kile kitu ambacho Mungu anaweza kufanya ndani ya miezi 12. Mungu hajafungwa na muda, Mungu hajafungwa na wakati, Mungu hajafungwa na scope za kibinadamu. Na kama miezi 12 iko hivi, niambieni miaka 3 itakuwaje? Niambieni miaka 5 itakuwaje? Niambieni miaka 10 itakuwaje? Na huu mkono wa Bwana hautatuacha katika jina la Yesu. Ninatabiri Destiny kwa jina la Yesu. Ikiwa mwaka mmoja tuko hapa, miaka 3 5 inayokuja, ninaona tukiwa mahali ambapo hakuna akili ya mwanadamu itajua kile kilichofanyika, na watu wote watasema haya ni matendo ya Bwana na ni ajabu machoni petu. Anasema this is the Lord's doing and it is marvelous in our sight. Ninakuombea kwenye maisha yako, Mungu atakutunza zaidi ya umri wako, atakupa heshima zaidi ya jina lako, atakupa heshima zaidi ya ukoo wako, atakupa nafasi zaidi ya watu wako, na watu watasema mbona huyu kijana amekuja juzi, amekuja juzi, lakini ndani anaye mwamba wa kale, anaye ayakana, anaye mwamba wa kale, anaye mwamba wa kale, anaye yule ambaye ni yeye jana, leo na milele. Hapo mwanzo neno alikuwepo, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu, na katika huyo neno vyote vilifanyika, wala pasipo yeye hakuna kisichofanyika. Na ndani yake huyo neno ndimo ulikuwamo uzima, na ule uzima ulikuwa ni nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza haikuiona. Huyo neno akafanyika mwili, amekuja sasa, anakaa hapa kwetu, amekaa hapa Destiny City, nasi tunauona utukufu, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Watu walioona neema na kweli wampe Yesu makofi ya sifa. Watu wasio na viburi, watu wasiojiinua wampe Yesu makofi ya sifa. Wewe, hiyo nyumba unayoishi mbona ni neema ya Bwana? Hao watoto ulionao mbona ni neema ya Bwana? Hiyo kazi ulionayo mbona ni neema ya Bwana? Huyo mume uliye naye mbona ni neema ya Bwana? Hiyo afya ulionayo mbona ni neema? 1, 2, 3, mpe Yesu makofi ya utukufu. Dakika moja, mpe Yesu sifa na utukufu. Mpe Yesu sifa na utukufu. Kama Daudi anasema akawaagiza kwanza kumshukuru Mungu. Kwa hiyo leo tuko hapa kwanza tumshukuru Mungu. Familia zetu tunapoziangalia, kwanza tumshukuru Mungu. Napenda anasema bora hata nimshukuru Mungu kwa hivi, maana nilicho nacho wengine hawajafanyaje. Kwa hiyo mimi nikiwa nashukuru si shukuru kwa sababu wewe hujapata. Mimi na wewe unacho cha kushukuru ambacho mimi sina. Ni wewe tu umenyamaza kimya. Kwa hiyo kwenye shukurani yangu usione naimba mipasho, hapana. Wewe si umevizoea, mimi sijazoea. Wewe una miaka 10 umezoea, mimi sijazoea. Una miaka 50 umezoea, mimi sijazoea. Una miaka 30 umezoea, mimi sijazoea. Wewe si una masters umezoea, mimi nina diploma sijaizoea. Ninamshukuru Mungu kwa diploma. Wewe si una gorofa umelizoea, mimi nina nyumba ya vyumba viwili, lakini ninavyoshukuru ni sawa na mtu mwenye dunia yote. Sijazoea. Usizoee, usisahau fadhili za Bwana kwenye maisha yako. Nani ananielewa? Mungu amekupa gari ya pili, shukuru kabla ya kuomba gari ya tatu. Mungu amekupa chumba kimoja, na unajua ulikuwa unaishi kwa ndugu wewe, ulikuwa hata kama umepanga ulikuwa unaishi kwa shangazi yako. Leo una neema ya kupanga chumba kimoja. Shukuru, shukuru kwanza, shukuru Mungu. Na ndio maana kuna watu wanasema mngesubiri miaka 5. Sisi hapana, tunashukuru wa kwanza, tunashukuru wa pili, tutashukuru wa tatu, tutashukuru wa nne, tutashukuru wa tano. Yaani sisi kila mwaka tuna ratiba ya shukurani. Kwa taarifa, si tulishukuru hadi miezi 6. Hadi miezi 6 tulishukuru. Maana tukutoboa kwa ujanja ujanja. Yaani ni neema ilitubeba, hii tunaiona imetubeba. We nini umewahi kumshukuru Mungu juu yako? Umewahi kumshukuru? Unaingia eti kwenye nyumba yako ile, unabonyeza simu geti linajifungua. We unajua kwenu ulikotoka wewe. Wewe unajua ulikotoka kwenu wewe.
Choo kilikuwa kiko kilomita 3 na unapoishi wewe. Leo umekuja mjini tu hapa, umepaka zile nini, una kinyoa kipara, unapegwa na aftershave, umeanza kung'aa kipara, unasahau ulikuwa na ukoko kichwani wewe. Shukuru Yesu, shukuru, shukuruni Yesu, shukuruni Yesu, shukuruni Yesu. Umjini huu unatufanya tunajisahau sana. Mnajua wengine hapa milo mitatu ilikuwa ni milo tu mitatu. Leo eti unakula na wewe unaacha. Unakula unaacha. Yani unaacha. Wewe wa kuacha kuku wewe. Ngoja niongee mambo mepesi kabisa. Wewe unaacha kuku. Shukuru Yesu wewe. Shukuru Yesu wewe. Wewe kwenu mlikuwa mnakula majani mpaka watu wanauliza kama mnafuga sungura. Maana kila nasema mwanangu, nasema ndio shughuli zangu, nasema wewe unaelewa mazingira uliyokulia, yani mpaka umeanza kufanana na baadhi ya mboga. Sijui kama nakupa sababu ya kumshukuru Mungu. Sijui kama nakupa sababu ya kumshukuru Mungu. Unajua wengi tunasubiri tushukuru tukijenga gorofa. Nikipata mtoto wa 4, Jesus Christ, huyo huyo wa kwanza umeshashukuru. Unajua nikipata masters, hapana. Kila hatua mshukuru Mungu, kwa sababu shukurani yako ndio inafungua mlango wa kuingia kwenda kupokea vitu vya kimungu zaidi katika jina la Yesu. Mpe Yesu makofi ya sifa na utukufu katika jina la Yesu. Kwa hiyo kutokea kwenye ibada hii kuna watu mtagundua mnatakiwa mshukuru Mungu kwa ajili ya kazi. Mnatakiwa mshukuru Mungu kwa ajili ya watoto wenu. Mnatakiwa mshukuru Mungu kwa ajili ya wake zenu. Mnatakiwa mshukuru Mungu kwa ajili ya waume zenu. Kashukuru basi hata mshukuru Mungu, kashukuru na hako kadada, kakalishe basi hata lunch siku moja moja. Sio kila siku nakapikisha katoto kwa akale nje kule. Sio kila siku unampikisha mpaka anakuwa mweusi kwenye vidole, unamuunguza. Akale chakula kidogo. Kwa hiyo Daudi anasema, ndipo Daudi alipoagiza kwanza, hebu sema kwanza, kumshukuru nani? Bwana. Kwa mkono wa Asafu anasema mshukuruni Bwana, liitieni jina lake, wafanyaje? Wajuli. Kwa hiyo kwa nini tunasimamaga hapa kushuhudia? Tunataka watu wajue Mungu alichofanyaje, alichofanya. Alichofanya. Na ndio maana we are so vocal about it. Yeah, tunataka mjue yani ni mwaka mmoja yani. Ndio ni mmoja. Ni mmoja. Ni miezi 12 ya neema ya Bwana. Ndio ni 12 kabisa. 1 2 3 12. Na neema ya Bwana imetuleta hapa. Na yani kwa sababu gani? Hivi mnajua huku ndani ninachokisikia? Nasikia deni la kumshukuru Mungu kwa sababu watu wa Mungu, nikisema niwaambie kila kitu, mengine hamtayabeba. Unabii mimi unabii mwema juu ya hii huduma siukumbuki. Ni watu wachache waliosema ndio. Asilimia ya watu wote walisema hapana. Lakini tumefika hapa. Mimi nimwambia Mungu hata huu mwaka tu, hata kama ndio huu mwaka tumefika hapa na ndio hayo manabii yatatimia kwenye mwaka huu, basi nilishakushukuru. Lakini Biblia inasema, nami hili ndio nalolijua moyoni mwangu, ya kwamba yeye aliyeianzisha kazi njema ndani yenu atafanyaje? Ataitimili. Kwa hiyo Mungu haanzishagi asichokuwa na uwezo wa kukimaliza, na ndio maana tuko hapa, tumeanza na tutafanyaje? Tutamaliza katika jina la Yesu. Na ndio maana we are so humble enough to thank the Lord. It is not by might, it is not by power, but it's by the Spirit of the Lord. Sio kwa uweza, sio kwa nguvu, bali ni kwa Roho wa Bwana. Roho huyo huyo aliyetuchukua umbali huu kwenye mwaka mmoja, ndio tabia hiyo hiyo katika haya ya shatabayaka. Hii tabia ya madhabahuni ya kuaccomplish vitu kwa wakati, ndio Mungu anaikumbukiza, inakuwa tabia yako katika jina la Yesu. Hautakuwa na mambo yaliyolala, hautakuwa na mambo yaliyopitiliza muda wake, hautakuwa na mambo yaliyozunguka, hautakuwa na mambo yaliyokuchosha, hautafanya shughuli ya kuchosha. Kila utakachokigusa kitaitika kwa wema. Utapanda na vitapandika, utalima na vitalimika, utavuna na vitavunika, utakusanya vitakusanyika. Kwa shukurani yako pokea, sema amen.
Jambo la nne, mchungaji, shukrani ni kitu gani? Jambo la nne kwa haraka, shukrani ni lugha ya imani na uhakika. It is the language of faith and assurance. Shukrani ni lugha ya imani na uhakika. Angalia, kuna kitu ambacho nataka ukione, kitabu cha Luka sura ya 17 mstari wa 19, utaona pale. Shukrani ni lugha ya imani. Anasema kitabu cha Luka sura ya 17 mstari wa 19, hili la mwisho hapa, anasema akamwambia, inuka nenda zako. Huyu ni yule mkoma. Wameponywa 10, karudi mmoja. Kwa nini amerudi yule mmoja? Anaamini mimi sijajiponya. Yaani naamini ndio maana naenda. Nina uhakika ni yule aliyesema nenda ndio maana nimerudi. Au wengine inawezekana walishaanza kutafuta au kuna kitu. No, huyu ana uhakika. Kwa kumbe tunapomshukuru Mungu, Mungu anajua kwamba hawa watu wana uhakika ni mimi ndiye niliyetenda. That is the reason. Nataka hata kabla hujamtolea Mungu sadaka yako ya shukrani, uwe unatoa ukiwa unajua kwamba nina uhakika huyu ni Mungu aliyetenda. Na hicho kitu ujue, usitoe tu kwa ajili ya mwaka mmoja. Huu mwaka mmoja hata wewe unajua umekuvusha sana. Unajua hata wewe. Yaani huu mwaka mmoja hata wewe unajua hapana. Kwa hiyo hatufanyi kwa ajili ya kile, tunafanya hata kwa ajili yetu sisi katika jina la Yesu. Ya kwamba Mungu, mimi niko sehemu ya mwaka huu mmoja. Mimi I am part of this one year. Kuna mambo macho yangu yamefunguka kwa sababu ya mwaka huu. Ngoja nikwambie, hivi mnajua as much as good we are, hatuwezi tukawahubiria watu wote wakaokoka. Na ndio maana kuna huduma nyingine ambayo sio hii, lazima izaliwe mahali pengine ili watu ambao watasikia sauti hiyo waende. Same, kuna watu wasingeweza kuokoka lisingekuwa hili kanisa hapa. Kwa mtu anakuja ofisini akasema, da pastor, mimi nilikuwa haya mambo nilikuwa siyaelewi, ila mimi naona nakuelewa. Kwa nikasema ngoja labda ni salisali, na katika kusalisali ndio akaokoka okoka. Kwa unaona na mmesikia ripoti ya kwamba ndani ya mwaka mmoja tuna nafsi zaidi ya 700. Watu wa Mungu, hicho kitu sio na sisi lengo letu sio ku watu waokoke wajae kwetu. Na ndio maana kuna watu wengi hata wameokoka hapa Dodoma na hawasali hapa ndani. Na tumewaweka maeneo mengine and we are at peace with that. Mimi sijaitwa kuwa mchungaji, mimi sio makamu wa Yesu kwamba niwe mchungaji wa watu wote duniani. Hapana. Ninaamini katika uchunga watu wengi, lakini sio sauti ya kila mtu. Kuna wengine wataokoka na wataenda. Yesu akasema na kondoo wengine ninao, lakini sio wa zizi hili, ila ni wa kwangu, ila wako kwenye nini? Na hapo ndo tukielewa utasema sasa hapa pastor, mbona hao 700 tuwaoni? Hapa wako hao 300 wako wapi? Hapa wako kama 400. Hao 300 wapo kwenye mazizi mengine and we are good about it. Na eleweni kanisa, tunapokuwa tulipotengeneza program ya e-church, hivi mnajua kuna watu sasa hivi wanatusikia as now, wapo Kenya, wako Saudia, mmesikia ile ripoti, sasa hivi wanasikia. Kwa hao tungekuwa mlengo wetu si watu waokoke, watu wangekuja. Hao wa Saudia tungewapata lini? Hao wa Kenya tungewapata lini? Hao watu wa Burundi tungewapata lini? Kuna watu mmeona mpaka Russia. Kuna Swahili speaking people ambao they are following. Na watu 25 wamempa Yesu maisha online ndani ya mwaka mmoja. Kwa nini usimshukuru Yesu? Kwa nini usimshukuru Yesu vizuri? Kwa unaona tunapomshukuru Mungu sasa ni lugha ya uhakika. Na ukirudi kwenye lile andiko nililosoma, kuna mambo kadhaa, kanuni kadhaa ambazo natamani tuzione. Ukienda kwenye ile sura ya 17 mstari wa 11 pale tulipoanza, utaona sasa hawa watu, Biblia inaanza kuonyesha. Biblia unajua inapenda, inaandika kama movie. Inaanza ikawa. Sasa get your popcorns. Get kinywaji chako. Kaa. Tunajua ikawa walipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita katikati ya Galilaya na Samaria. Anasema kitu gani? Anasema alipoingia katika kijiji kimoja alikutana na watu wenye fanyaje? 10 wenye nini? Wenye ukoma. Wakafanyaje? Wakasi. Na kitu nilichokwambia ukishike ni hao watu walisifanyaje? Walisimama kwa mbali. Hivi unajua desperations huwa zinafanya watu waonekane wana unyenyekevu. Yaani hawa watu wamekaa kwenye hali ya uhitaji kiasi kwamba we are not even near. Kwa hiyo basi tuko huku bwana.
Lakini Yesu akapay attention kwao. Ndio sababu mstari unaofuata anasema kitu hichi, anasema wakapaza sauti. Alafu angalia wakati wa desperation watu walikuwa wanasema, wakasemaje? E Yesu nani? Come on, somebody read with me, nisaidie kusoma. 1 2 3, anasemaje? Wakapaza ili andiko ukiliangalia haraka haraka unaweza usilielewe, lakini maombi walioomba wenye wakoma ndio maombi yale yale ulioomba wewe wakati unatafuta kazi. Wanamwita mpaka Yesu Bwana mkubwa, kama ambavyo ulikuwa unamuita nanilia jiwe kula pembeni, Masia, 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 uliita majina yote. Yesu Bwana nani? Leo natamani nikufunue moyo wako, nikurarue rarue kidogo. Hivi unajua tukiwa tuna shida kuna aina ya maombi tunaombaga. Mtu anagaragara, hey. Ndio hawa walichokuwa nakifanya. Desperation inatufanya tunakuwa watu kama wanyenyekevu, lakini tukianza kupata matokeo ndio tunajuaga huyu mtu alikuwa mnyenyekevu au la. Wakapaza sauti wakisema, e Yesu Bwana mkubwa. Yaani hilo neno la kuzishika, Bwana mkubwa uturehemu. Na hilo neno anaposema uturehemu ninapenda, maana yake anasema utuhurumie. Maana yake walikuwa wanajua hawastahili at that time, lakini wanahitaji kustahilishwa. Mstari unaofuata anasema kitu gani? Anasema alipowaona aliwaambia, nendeni mkafanyaje? Mkajionyeshe kwa makuhani. Ilipokuwa wakienda walifanyaje? Walitakasika. Haya, Bwana mkubwa amefanyaje? Mstari unaofuata anasema kitu gani? Twende haraka. Anasema na mmoja wao alipoona ya kwamba fanyaje, amepona, alirudi huku akifanyaje? Akimtukuza Mungu. Kwa nini? Kumbuka aliomba kwa nini? Anatukuza kwa nini? Wale waliomba kwa nini? Alafu wamemute. Alafu huyu ambaye amerudi anatukuza kwa sauti kuu, sio mlokole. It has to tell you wale tisa walikuwa walokole, Wayahudi na Msamaria mmoja. Na ndio maana sasa ndio hapo uone, yani hapa ukiona kila tunaposema kumshukuru Mungu, wewe unachowaza kichwani mwako, naona kama sadaka zinaongezeka, wewe ndio wale tisa. Wajua ya mambo lazima tuyatafsiri kwenye lugha nini nyepesi. Alafu jiulize, unachomshukuru Mungu kinafanana na maombi uliyoomba? Maana waliita kwa sauti kuu, lakini kwenye kushukuru unashukuru kwa sauti kama hata wangeshukuru na huyu, lakini alikuja kwa sauti kuu. Maana yake desperation aliyokuwa nayo wakati wa maombi ndio aliingia nayo kwa kiwango wakati wa kushukuru. Ninakuombea katika jina la Yesu, ile panchi uliyokuwa nayo wakati unaomba ndio panchi hiyo hiyo utakuwa nayo wakati wa kumshukuru Mungu. Na sio tu leo, it has to be your life. Inatakiwa kuwa ni sehemu ya nini? Ya maisha yako ya kila siku, ya kwamba Bwana unaponifanyia ninakushukuru. Na ndio sababu unaona kwa nini tumepiga kelele sana, kwa sababu tulianza kwa kelele na Mungu ametusaidia. Lazima tushukuru kwa kelele. Maombi unayoyaomba yanatakiwa yafanane na aina ya shukurani unayomshukuru Mungu. Na ndio maana ninaomba rehema juu yangu, ninaomba rehema juu yako, ninaomba rehema juu ya kanisa hili, ni kwa sababu kuna wakati pengine hatujamshukuru Mungu kama tulivyomuomba. Inawafahamu watu ambao unashinda naye unaomba, unashinda naye unaomba. Kuna watu wakiwa na shida they don't care kwamba wewe pia ni mwanadamu. Lakini huyo mtu, kuna mtu anapiga kila siku, unaomba naye saa 8 usiku, saa 9. Unajua kuna watu wakiwa kwenye shida anapiga kila saa, hata mlango ukijibamiza papa anapiga pasta. Kuna andiko, unaweza ukanitumia andiko, kuna mlango umejibamiza hapa, nitumie andiko gani hapa? Unamtumia. Alafu siku akitoka kwenye hiyo shida haji hata kupiga simu kusema mtumishi wa Mungu nashukuru, angalau Bwana ile kazi tuliyoiombea nimepata. Unamuona tu kwenye TV kule anatoa ushuhuda, nashukuru kwamba nimepokea muujiza. Unajiuliza, Kuna mtu, my spiritual father, kuna mtu aliwahi kuniambia kitu. Kuna mtu aliwahi kuomba naye, kaomba naye kwa mzigo, kwa jambo kubwa. Baadaye yule mtu amepata nanilia breakthrough. Mzee akamwambia hongera, naona Mungu amekusaidia kwenye maombi. Akasema mzee, hii wala hata halihusiani na yale maombi. Akamwambia hili halihusiani na yale maombi yako. Yaani hii nimepata tu kwa sababu tu Mungu ameamua, lakini sio kwamba ni. Unajua, that is the reason. Don't be available too much. Hata mimi kwenye huduma nimeshajifunza, kuna watu ukiwapa access sana wanadhani wanakumudu. Na ndio sababu kuna wakati tuna maumivu, kwa sababu tunajipa umuhimu kwenye maisha ya watu ambayo hayana umuhimu kwetu. Umewahi kugundua kuna watu unawaza ambao hawakuwazi? Haisei kama kuna kitu hicho Mungu ametufundisha, Mungu ametufundisha na mke wangu. Kuna watu unawapa heshima ambao wao hawaku, yani wewe mpaka ukiona unatetemeka, wao wanakuona wewe tu ni mdudu tu. Baba, nani wewe endelea na maisha yako. We have our life. Mungu akupe kujua sehemu za kuwekeza thamani yako katika jina la Yesu. Mungu akupe kujua mahali unapotakiwa kuwa katika jina la Yesu Kristo. Wakati mwingine loyalty yetu inakuwa ni in vain kwa sababu we are not at right place. Unajua hicho unachokifanya watu hawakioni, hicho hicho ungekifanya mahali pengine, kuna watu wangepiga makofi wakashangilia wakakupigia na vigelegele, lakini watu wengine wasingeona. Matatizo ni nini? You are not at the right place. You are not at the right place. Sijui hata nimefikaje hapa, lakini nimeshafika sasa. When you are at, unapokuwa mahali sahihi unasherekewa. Unapokuwa mahali sahihi mchango wako unaonekana. Unapokuwa mahali sahihi chochote unachokifanya. Kwa sababu tunasema pastor, unajua mimi wanatoa sana lakini hawaoni. Hawaoni, lakini kuna watu hicho ambacho hawaoni. Kuna watu ukienda ukiwapa hivyo watapiga hata magoti, wanatembelea magoti, wanamshukuru Mungu kwa ajili ya ulichokifanya. Yesu mwenyewe alipoenda kwa walio wake walipomkataa, akatafuta waliomuelewa. Yohana anasema alifanyaje? Alikuja kwa walio wake, walio wake wakafanyaje? Wakamkataa. Hakuahirisha mission, akajiposition kwa watu sahihi. Anasema bali wale waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa sio kwa damu wala kwa mwili wala kwa mapenzi ya mwanadamu, bali ni kwa mapenzi ya Mungu. Ninakuombea kuanzia leo, Mungu ataziongoza hatua zako kwa watu watakao kupokea katika jina. Na ninasikia hili neno kwa nguvu sana. It is out of my message, lakini Roho Mtakatifu amelituma kwa nguvu sana. Kuna mahali unahitajika kuliko ulipo sasa. Mungu atakupa neema ya kuongoza hatua zako kwa watu watakaopokea huduma yako, wakapokea kipawa chako, wakapokea utumishi wako, wakapokea zawadi Mungu aliyoiweka ndani yako. Mungu atakuingiza kwenye ofisi ambayo watapokea vile ambavyo viwekezo Mungu ameweka ndani yako kwa jina la Yesu. Hautakaa kuumizwa tena, maana Bwana atatuma watu watakao kusherekea katika jina la Yesu. Kwenye mahali nafikiri Luka anaandika, anaanza kuipa ole, anasema ole wenu mji huu, kwa sababu miujiza iliyofanyika kwenu ingefanyika Sodoma wangeokoka. Nani amewahi kulisoma hilo andiko? Anasema yani nyinyi, ole wenu watu wa Sidoni, miujiza inayofanyika kwenu ninyi ingefanyika Sodoma. Na ndio sababu usikosee kuto kumpokea mjumbe Mungu aliyekupeleka mbele yako. Hivi kuna mtu anakuhubiria kila siku unasema huyu wa nini, lakini kuna mahali akienda. Nikikaa hapo hatutamaliza. Lakini jifunze kumpokea mjumbe. Jifunze kumshukuru Mungu kwa mahali alipokuweka. Jifunze kumshukuru Mungu kwa watu waliokuzungukisha naye, ambao wanakuelewa, wanakutakia mema pamoja na mapungufu yako, wanajua bado future yako ni njema. Mshukuru Mungu hebu kwa ajili ya huyo jirani uliokaa naye katika jina la Yesu. Mshukuru Mungu, mshukuru, mshike na mkono, mwambie jirani Mungu akubariki. Kila siku unakaa naye huyo, maana yake hakukwazi. Mshukuru jirani. Na kuna mtu amekaa na mke wake anatafuta jirani wa nyuma huko. Akasema na jirani yangu ni nani? Jirani yako ni mke wako, jirani yako ni memwa. Shukuru jirani yako vizuri hapo. Nirudishe kwenye lile andiko letu. Yes, thank you. Mshukuru kabisa.
Shukuru wewe jirani, mwambie yani kabisa thank you, thank you, thank you. Mshukuru vizuri, come on. Mshukuru vizuri. Anasema alipoona kwamba amepona alirudi Mungu, akirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. Angalia mstari unaofuata anasemaje? Akafanyaje? Akaanguka. Huyu mtu anaonyesha kitu gani? Desperation ile ile aliyokuwa nayo ndio inaenda na aina ile ile ya nini? Ya shukurani. Akaanguka kifudifudi, akamshukuru. Alafu anamalizia alikuwa naye, alikuwa nini? Msamaria. Naye hakuwa nini? Mlokole. It has to tell you, sisi walokole sisi ndio tumezoea. Na ndio maana Paulo anaandika anasema tutapataje kufanyaje kupona tusipofanyaje? Tusipojali. Maana yake kumbe kuto kujali kwetu ndio kunaamua hata aina ya shukrani tunazopewa. Why we are so casual in thanksgiving? Because we do not care. Na walokole 9 hawakujali. Mlimwengu mmoja ndio kajali. Usiwe miongoni mwa wale katika jina la mamlaka la usiwe miongoni mwa wale katika jina la Yesu. Angalia sasa Yesu anavyoshangaa. Mstari wa 17 anasema kitu gani? Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wako wapi wale nini? Wale 9. So it has to tell you mwanangu, shukurani Yesu hapa ana establish kanuni ni lazima. Sio kama umeiona hii, yaani manake Yesu hashangai huyu amekuja. Hajashangaa kwa aliyekuja kushukuru. Ameshangaa kwa ambao hawajaja kushukuru. It has to tell you shukurani ni nini? Ni lazima. Shukurani ni lazima. Shukurani ni lazima. Shukurani ni kanuni. Yesu anashangaa. Alafu kwa nini anashangaa? Anashangaa kwa sababu hao 9 waliobaki ndio watu wake. Anasema Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wako wapi wale 9? Wako wapi? Angalia mstari unaofuata. Anasema, je, hakuonekana waliorudi kumpa Mungu tukufu ila mgeni huyu? Hivi ukisoma Biblia vizuri utakuja kugundua mambo mengi ya imani yalikuwa yanafanywa na wageni kuliko wazawa. Kuliko wazawa. Kanisa, Mungu atusaidie. Hatutakiwi kusaidiwa kumshukuru Mungu. Anasema sasa kuna mambo kadhaa ambayo nataka niyaseme tu mambo mawili alafu niailishe hapa. Ni kitu gani kinatokea mtu anaposhukuru? Jambo la kwanza, ni kitu gani kinatokea mtu anaposhukuru? Jambo la kwanza, shukrani inamsogeza mtu karibu na uwepo wa Mungu. Angalia 17:16, inamsogeza mtu karibu na uwepo wa Mungu. Asante Roho Mtakatifu. Jambo la kwanza ni mambo gani yanatokea shukrani inapotokea? Jambo la kwanza, shukrani inamsogeza mtu karibu na uwepo wa Mungu. Unakumbuka hawa ndugu kabla hawajatendewa walikuwa wamesimama nini? Mbali. Na Yesu pia hakuwasogelea, aliwajibu kwa nini? Kwa mbali. Lakini saa ya kushukuru huwezi kushukuru kwa mbali. Anasema, mbona mstari wa 15 anasema kitu gani pale? Na mmoja wao alipoona kwamba amepona alifanyaje? Alirudi huku akifanyaje? Akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. Hii sauti kuu ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni kufungua geti huko. In case mnadhani mimi na ukoma tena, sasa hivi sina. Kwa hiyo msinizuie, naenda. Mstari wa 16 anasema kitu gani? Akaanguka kifudifudi miguuni pake. Lakini hajawahi kukaa miguuni pa Yesu, na hajawahi kukaa hata karibu na hekalu, hajawahi kukaa hata karibu na makuhani. Maisha yake yote huyu ni mkoma, hawaruhusiwi kukaa kwenye jamii. Lakini shukurani imemtoa mbali, imempeleka kwenye miguu ya Yesu. Kwa shukurani yako siku ya leo itakutoa mbali, itakutoa mbali, itakutoa mbali, itakutoa mbali, itakupeleka miguuni pa Yesu. Somebody unaamini, sema amen kwa jina la Yesu. Hata kama maisha yako ya kiroho yalikuwa yana ukame, ninaomba kwa shukurani yako itakutoa mbali, itakuleta miguu. Hivi unajua kukuanguka kifudifudi miguuni pa Yesu maana yake yani ni intimacy, yani tumefika mahali pa ukaribu kiasi kwamba I can see Jesus ameanguka miguuni pake, anampapasa, anampapasa. Maana yake shukurani imemsogeza mtu karibu na Mungu. Yale maisha yako ya maombi yaliyokuwa mbali, yale maisha yako ya ushindi yaliyokuwa mbali, yale maisha yako ya kushindwa yale, Mungu unapomshukuru leo yanakupeleka, unakimbia, unaenda kwenye miguu ya Yesu. Maana shukurani ni mlango. Ingieni malangoni pake pa kushukuru. Maana yake ukipata access ya mlango, umepata access ya vyote vilivyoko ndani yake. Ukipata access ya ukaribu wake, ya uwepo wake, umepata access ya vyote alivyo navyo. Na ndio maana watu wanaojua kuhusiana na watu hawataki vitu na watu, wanataka urafiki na watu, maana wanajua mahusiano na watu yanaweza kukupa vitu ambavyo watu wanavyo. Na ndio maana watu tunaohusiana na watu tunavyo vitu ambavyo wanavitafuta kwa fedha ambazo sisi tulipewa na watu. Watu wanaomjua Yesu wanao vitu vya Yesu ambavyo yeye anawapaga watu bure. Kama ametoa uzima bure, anasema yeye asiyemwachilia mwana wake bali alimtoa kwa ajili yetu, atakosaje kutukirimia mambo mengine mema pamoja naye? Yesu alikuokoa kwa damu yake ya thamani, ashinde kukupa wewe kazi? Yaani Yesu amekufia, amekufa ili wewe uokoke, ashinde kukupa wewe mume, mke, ashinde kukupa wewe watoto, ashinde kukupa wewe. Hauna shukurani. Jambo la kwanza, shukurani inatusogeza karibu. Lakini jambo la pili inafanyaje? Shukurani inafungua moyo wa Mungu. Ukiangalia kwenye haya maandiko tuliyosoma, utakuja kugundua kuna yule mtu, kuna mambo mengi zaidi alianza kuyasikia Yesu alisema. Kwa sababu kumbuka, wakati ule, wakati wa shida, alisema Bwana mkubwa tusaidie, hawakuwa na conversation na Yesu. Yesu alisema nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Lakini alipofika hapa, Yesu anaanza kuuliza, yani kwamba, yani kwani wale hawakupona? Hawakuona inafaa kumpa Mungu mtukufu? Maana yake huyu mtu anaanza kupata notes kwamba kumbe inawezekana mimi nimefanya tu kwa bahati mbaya, lakini hivi kodi zinaanza kufunguka. Hivi umewahi kugundua hata wewe kuna mtu ukimshukuru? Niwe kufundisha hapa na kufundisha tena. Yule bosi wako ambaye unadhani hakupendi, tafuta zawadi mpelekee. Ataanza kuwa anacheka cheka tu. Jamani, kwa kweli ndo msifanye hivyo. Anasema msifanye hivyo kwa napokea. Jamani msifanye hivyo. Si mnajua Watanzania sisi. Msifanye hivyo. Ndio mniletee kweli. Basi sawa. Sawa basi. Akikunyanyasa tena, nimekaa pale ofisini, niite nani? Mchungaji. Nimekupa kodi ndogo sana. Watu wanapenda kushukuriwa. Hata mimi sio kila siku nawahubiria hapa mpaka naumwa. Alafu mnaniona tu kama zombi hapa. Nishukuru, nishukuru. Kinishukuru ukiona kesho nikija utaona nahubiri mpaka nataka kupaa hivi. Sema kwa kweli mchungaji wetu awe anasema, leo nina neno kutoka kwa wewe. Umenishukuru. Wanajifanya waelewe. Wewe umekaza mno sura. Yaani wewe unapokea mshahara kwenye ofisi hiyo hiyo kwa miaka 5. Hujawahi hata kwenda kumwambia boss nashukuru upitishagi tarehe. Hivi unajua hiyo ni kodi ndogo sana. Nenda kama weka nashukuru boss kwa kweli na kuombea kwa sababu kupitia mshahara wako ambao nafanya hapa na watoto wangu wanakula. Namtegemea Mungu ni kweli, lakini nashukuru sababu Mungu this time ameamua kukutumia wewe. Nashukuru. Kwa hiyo kuna vitu vingine watu hawatufungulii moyo kwa sababu hivi umewahi kugunduaga mtu ambaye kila akipiga lazima aombe ana maelezo mengi sana. Kwamba mkuu, unajua kuna ile ambayo sikukurudishia, lakini hii Jumatano asubuhi tumemalizana. Lakini mtu ambaye huwaga ana shukurani, mimi nina rafiki zangu ambao nikiwapigia simu sijielezei. Naambia una milioni ya haraka hapo. Una laki ya haraka hapo. Na hiyo unajua kabisa kwa sababu gani? Ni watu ambao tuna mahusiano na tunakuaga tuna shukurani. Kwa baada na nikishapata lazima nipige da, ndugu yangu nashukuru ulinitoa. Anamwambia kumbe nilikutoa. Unajua kuna wakati si Mungu amewahi kutupa neema. Mungu anatupa maelekezo na mke wangu, tumieni sadaka mtu fulani. Mnakuta mnatuma tu ile sadaka. Shukurani ambayo mtu anashukuru mnaongeza. Sio kama wewe kukuta wewe. Yaani kwa sababu wewe unafanya kwa sababu umesikia.
Lakini mtu anashukuru in a way ambayo unaona kumbe hichi kitu mbona nilikuwa naona kama kidogo, kumbe kinamata kiasi hichi. Unajikuta umeingia tena mfukoni, umeongeza, umefungua uwanja mpana. Kwa shukurani yako katika jina la Yesu, ninaona Mungu akifungua moyo. Ninaona moyo ukifunguka kwa ajili yako. Ninaona moyo wa watu wako ukifunguka kwa ajili yako. Moyo wa wazazi wako ukifunguka kwa ajili yako. Moyo wa mke wako ukifunguka kwa ajili yako. Moyo wa mume wako ukifunguka. Moyo wa watoto wako ukifunguka. Na ninakwambia kwenye shukurani ya leo usiishie madhabahuni. Hebu nenda kawashukuru hata wazazi wako. Nenda kamshukuru mke wako. Nenda kamshukuru, kashukuru rafiki zako, kashukuru watu wako. Waambie asante kwa kunipenda. Asante uliniongelea vizuri wakati watu wengine waliniongelea vibaya. Asante. Na ndio sababu mimi kuna watu hata nikiwaita hapa huwa nawaita kuja kuwashukuru mbele yenu ya kwamba asante Bishop, wakati watu wote hawapokei simu, wewe ulipokea simu yangu ya asante. Huwa ninakufundisha kitu. Nenda kawaambie watu asante. Unaona mtu anaanza kufungua moyo, anasema. Lakini jambo la mwisho, shukurani inafanya kitu gani? Shukurani inakamilisha yaliyosalia. Shukrani inakamilisha yaliyosalia. Unajua kuna wakati tumeridhika na vile tulivyo navyo, lakini tusijue kile tulichopokea kilikuwa ni kianzio. Mungu kwenye store yake anayo mengi, lakini hayo mengi hayafunguki mpaka tumeshukuru. Mstari wa 18 anasema, je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Mstari wa 19 anasemaje? Akamwambia, 1 2 3, soma kwa sauti kuu. Akasemaje? Enende zako, imani yako. Kwa hiyo utakuja kugundua kuna watu waliookoka kabla ya msalaba. Siku moja wakati mwanamke mmoja Mkananayo amemfuata Bwana Yesu, anamwambia, Bwana nisaidie, mwanangu amefanyaje? Amepagawa na pepo. Yesu alimwambia, akamwambia, sikuja ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Manake Yesu anakwambia kabla ya Yesu kufa alikuwa hana uhalali wa kuhudumia, wa kuponya, wa kuokoa watu wengine isipokuwa wa taifa wa Israeli. Kwa sababu Yesu amezaliwa kwenye kipindi cha Agano la Kale. Na ndio maana Biblia inasema alikuja kwa walio wake, wake wakina nani? Wa Israeli. Maana yake hata huyu Msamaria alikuwa hana haki ya kupokea wokovu. Yule mama akasisitiza akamwambia, Bwana nisaidie. Yesu akampiga na kitu kizito, akamwambia sio vyema kuchukua chakula cha nini cha watoto na kuwapatia nini na kuwapatia mbwa. Yule mama alikuwa hana roho ya kukwazika, akasema ndio, na mimi najua ni mbwa, lakini hata mbwa huwa wanakula makombo yanayotoka. Yesu akasema, we mama, imani yako ni kubwa. Amepona, nenda. Na huyo aliporudi, shukrani ikaenda kukamilisha ambayo wale 9 hawakupata, kwa sababu analituma neno lake kutuponya na kufanyaje na kututoa. Kinachomtoa mtu katika maangamizo ni wokovu, kwa sababu wokovu ndio unakuja na immunity. Na ndio maana hata mimi watu wengi wanakuja, pastor niombee, huwa namwambia kitu kimoja: kama hujaokoka, kwanza ni kuombea uokoke. Ninaweza nikakuombea na huo ugonjwa kwa kutoka, lakini kwa sababu hauna immunity inaitwa wokovu, huo ugonjwa unaweza ukarudi. Kwa hiyo Biblia haijaandika, hainikatazi kuwaza. Ule ukoma wa wale watu 10, kama ulikuwa ni ukoma wa kifamilia, wewe ujue walipona wao, ila walizaa watoto wenye ukoma. Lakini huyu anayesema imani yako imekuokoa, maana yake ameponywa yeye na kizazi chake kimeokoa. Shukurani yako itafanya Mungu akamilishe. Yaani hapa nimeshakwambia. Kwa hiyo Yesu hapa inakuonyesha alikuwa bado hajaanza kufanyaje? Kuokoa na kuponya watu wa nje. Lakini huyu mtu shukrani imevunja protokoli ya Yesu. Yesu anaokoa mtu kabla hajafa. Unafikiri kwa nini Yesu msalabani yule mtu alipomwambia Bwana nikumbuke, akamwambia hivi leo? Kwa nini? Kwa sababu alikuwa anajua hii damu imeshamwagika, nikikata tu roho hapa, wewe una haki unaingia. Lakini huyu hata kabla msalaba hujaenda akamwambia imani yako. Kwa hiyo kuna watu waliokoka kabla hawajahubiriwa, kabla damu haijamwagika. Kwa sababu si unakumbuka hata Martha, siku Yesu anamwambia atakufufua Lazaro, Martha alisemaje? Anasema najua atafufuka nini siku ya mwisho. Yesu akasema tunasubiri siku ya mwisho nini wakati mimi ndio huo ufufuo na uzima? Akafufua siku hiyo hiyo. Na kuna watu wanasubiri. Kwa hiyo wapo watakaofufuliwa siku ya mwisho, na kuna watu hapa hapa wanafufuliwa, kwa sababu ufufuo na uzima yuko hapa, na kuna watu wamekalili notes za kwamba ufufuo na uzima atafufua siku ya mwisho.
Kamwambie inuka, nenda zako, imani yako imekuokoa. Jambo la mwisho, shukurani inakamilisha, nimekwambia, yale yaliyosalia.
Asante kwa kufuatilia mfululizo huu. Ili kuwa wa kwanza kupata mahubiri, masomo na vitabu vya Pastor Fred Msungu, tafadhali tufuate kwenye mitandao yetu ya kijamii @FredMsungu. Pia usisahau kulike, comment, share, subscribe.